Nataka nifungue, mchukue. Tayari. Yes bana, Young Africans waliomba vichwa. Walisema wanapiga kichwani. Mwamba kama ambavyo unamuona shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama pia ametimba elementi lake ameliweka kichwani, kwa maana ya kwamba nyie si mlitaka kichwa hiki hapa na kina ulinzi. Kaka kwema, unatokea wapi kaka?
Kwema kaka. Bwana wewe bwana, mimi natokea Mtwara Masasi huko.
Bana, safari ya Mtwara hii
Mtwara paka hii unavyoniona
umekuja na usafiri gani kaka?
Nimekuja na malori haya, malori ya mizigo alivyokuja nikaambiwa wajomba, bwana usunaniona nilivyo hii. Chukueni kumi yangu hapa ya maji njiani, umekata kule nitajua mwenyewe narudi vipi. Nimekuja na lori.
Oh, imetoka Mtwara na malori, lengo kubwa kuja kuiangalia Simba leo.
Bwana wewe mimi Simba uniambie kitu chochote. Bwana babangu aliniambia nichague timu mbili, kati ya Yanga na kwa manyumbani. Nikamwambia bwana niame nyumbani, sishabiki timu yako mimi baba.
Kwa hiyo ukahama nyumbani kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba.
Bana, miwani umechengesha bei gani?
Bwana miwani bwana, nimeenda kiwandani. Bwana nikamwambia nigeni miwani, yani sembuse hata kikosi cha Yanga kiingii gharama yake. Wakaniambia bwana vio vyake gharama sana.
Kosi la Yanga bilioni 100 lile.
Hii miwani haingii.
Haifiki hapo. Kwa hiyo hapa inaanzia bilioni 100 kwenda mbele.
Haifiki. Bwana sio bia, mia tu. Sema hivi maelfu maelfu.
Maelfu. Na hii chuma hapa helmet.
Bwana wao wanasema anagonga vichwani. Hata mimi ndo na vichwa hivi vitatu.
Vitatu. Cha kwanza kiko wapi?
Cha kwanza unakiona, cha pili unakiona, juu ya kichwa, juu ya kichwa.
Cha pili, cha tatu. Una vichwa vitatu wewe.
Na vichwa vitatu anapiga kichwa gani?
Kipi ambacho wewe umekiandaa kwa ajili ya kuwapa wanayanga? Ndio ambacho wanakitaka.
Yaani yale matokeo ya juzi Simba Day na Yanga Day ndo matokeo ya leo.
Matokeo ya juzi Simba Day na Yanga Day.
Ndo matokeo ya leo.
Simba Day nyie mlishinda, ilikuwa ni chuma 2.
2-0.
Yanga wakashinda 1-0.
Kimoko chali.
Kwa hiyo mnajumlisha matatu.
Na maanisha Yanga yani kapata goli moja. Mimi kama kaida zangu nakupiga bao la asubuhi na bao la jioni.
Kwa hiyo 2-1 ile.
2-1 ile.
Wewe umechungulia wapi?
Nimechungulia nimeona Simba Day ndio imeanza. Simba Day mbili. Yanga Afrika amecheza juzi kati kwanza mapaloko nakuja kucheza na mapaloko uwanjani. Napanda na misalaba. Jomba mimi toka nizaliwa sija kuona jezi na misalaba. Wale wana kanisa Roma Katoliki, wachungaji, jezi na misalaba kweli.
Wenzenu wanao wachezaji ambao wamewasajili wanatamba nao. Kuna mchezaji wamempa jina AI Momo Doumbia.
Yeah.
Kuna mwingine anamuita Dudu Washawasha Celestine kwa. Hawaogopi hawa mzee wangu, na elementi lako hilo watapiga vizuri.
Na vichwa vingapi?
Umesema vitatu.
Na vichwa vitatu. Wao wanawashawasha. Hivyo mjomba shakuoshaka na upupu wewe.
Kipindi hicho na chunga chunga polini huko nyumbani kwetu nilikuwa nawashwa.
Una kati ya washawasha na upupu. Nani anawasha vizuri?
Upupu ule wa moto bwana.
Upupu wa moto. Hii misalaba leo hii. Kama tupo kanisani leo, haleluya leo. Alo tunawazika. Tunawazika.
Kwamba hebu rudia tena hapo.
Hii misalaba leo tunaichomeka hapa uwanjani kabla haijafa misalaba hii.
Mnakwenda kuwazika.
Mapaloko ama na mapaloko. Wawezekani uvae jezi na misalaba umekufa.
Lakini wanajisifu wenyewe mara tano zote walikuwa wakiwafunga.
Sawa, wana pressure wao. So wamenifunga mimi mara 5. Sasa mbona wana pressure? Hawana uhakika ni kwamba kutufunga tutawafunga tena. Yeah.
Kwa hiyo uhakika hawana sasa hivi.
Uhakika wao wana. Miaka buku. Mwite huyo hapo, huyo msalaba aje hapa tubisha.
Pacome yule umemuona.
Pacome nani? Yaani mimi mwenyewe leo, yani haraka haraka kwanza nikufuzia elementi kwanza unione vizuri. Maana wewe unataka unichanganye kwanza. Mbona dudu lenyewe siwezi kulifungua?
Hilo limekuganda hilo.
Mjomba, tukiacha na hivi, mjomba mimi mchezaji.
We footballer wewe.
Naweza kutoka na mimi mchezaji. Yaani haraka haraka watasema Shabalala leo kaingia Simba saa ngapi? Viatu ninavyo, soksi ninavyo. Hapo nafungwaje?
Sasa mbona umevigeuza viatu vyenyewe? Cameraman hebu mchukue.
Oh mjomba, kugeuza so yani hapa yule Diala yule atashangaa amepigwa na mguu gani hapa.
Au hizi ndo dawa zenyewe?
Sio dawa. Huu mchanganyo wa kipa.
Mchanganyo wa kipa.
Kipa kapigwa na mguu gani?
Bwana, hebu miwani tuendelee kumi kila mimi nitinge kidogo nitie baraka.
Umeipenda eh?
Nimeikubali.
Hiyo miwani ya gharama. Hiyo miwani ya gharama vaa hivi, zavaliwa hivi bwana eh. Vio vyake yenyewe gharama hivyo. Kikosi cha Yanga akiingia hapo.
Bana. Kikosi Yanga kiingii. Bwana, hebu director aonyeshe miwani ya gharama.
Akiingia hapo. Hii miwani ya gharama.
Bana, hii ndio miwani ya gharama ambayo unaambiwa kikosi cha Yanga akiingia. Lakini mwanetu amekuja na helmet pia.
Kichwa cha kwanza. Sio elementi, kichwa cha kwanza.
Kichwa anavaa kwa ajili ya kupigwa kichwani na Young Africans kama ambavyo walisema, au sio?
Wao wanasema anapiga vichwa. Wanasema anapiga vichwa na vichwa vitatu.
Shika bwana miwani yako.
Na vichwa vitatu.
Una vichwa vitatu.
Vitatu.
Hebu vaa kabisa.
Tuendelee.
Yeah.
Bana Element. Bana, wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Umekuja na kichwa chake cha tatu. Kimetoka Mtwara.
Sasa wewe unasema kichwa cha tatu, cha kwanza umekiona kiko wapi mjomba?
Wewe umeniambia mwenyewe.
Na vichwa vitatu kutoka Mtwara.
Au sio?
Yeah.
Bana, hebu waite sasa kwa Mkapa wale watu wa Mtwara wanaokutizama sasa hivi. Waite Kiruga, waite wanasemaje Kimakonde.
Kimakonde. Sasa bwana wewe nikiongea Kimakonde utanielewa, utaona kuchamba.
Mimi naelewa. Naelewa.
Wamtwara wote muje huku kubongo kuminoga. Wale misalaba ile tunaizika huku.
Mnaizika.
Naizika ile misalaba, hainiambii chochote. Unanipiga vichwa, vichwa unavijua wewe. Au vichwa vya samaki. Oa mjomba, nimetoka Mtwara leo hapa, leo hapa.
Anakufa mtu.
Leo hapa. Ile misalaba leo naididimiza.
Mimi bana, ndugu yangu nikushukuru sana.
Haina shida mjomba.
Haya poa.
Matokeo unayajua.
Umeniambia matokeo ni ya mechi za matamasha Ngao ya Jamii, Simba Day pamoja na kilele cha Mwananchi. Kwamba 2-1.
Ya.
Nitakutafuta baadaye.
Unaona sasa kazi.
Huyu mbona kavamia tena hapa? Wema.
Huyu mwanetu.
Kwema. Una.